Waziri wa Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi Dr. Khalid Salum Mohamed amesema kwamba Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imeandaa utaratibu wa kuzijenga barabara zote zinazoingia katika kambi za vikosi vya SMZ Unguja na Pemba, sambamba na kukamilisha barabara za ndani zinazoendelea kujengwa. Dr. Khalid amesema hayo akiwa katika ziara maalum ya barabara hizo kisiwani Pemba, akifuatana na Waziri wa Nchi, Afisi ya Rais, Serikali za Mitaa na Idara Maalum za SMZ Mheshimiwa Masoud Ali Mohamed.
Hatua ya kwanza ni kutoka kule mpaka kwenye kambi, lakini kwa sababu barabara inaunganisha na Kibaha, na hii tutaifikiria nayo iwe moja ya barabara. Sasa utakuwa kuna mzunguko, unaweza ukapitia ile barabara ya Ukutini, Mtangani, Mtangani ukaja ukaingia Chambani. Kwa hiyo hasa kubwa ndo hilo,
Kwa upande wake, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Serikali za Mitaa na Idara Maalum za SMZ Mheshimiwa Masoud Ali Mohamed amesema kuwa lengo la ziara hiyo ni kutekeleza agizo la Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi la kutaka barabara zote zinazoingia katika kambi za vikosi kujengwa ili kuwarahisishia askari wa vikosi hivyo kuingia na kutoka katika makambi yao.
Leo ni ziara, azma yake ni kutekeleza dhumuni hilo la serikali, lakini agizo hilo pia la Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, kwa lengo la kuzijenga hizi idara nini barabara za idara maalum za SMZ, kutengeneza mazingira mazuri ya kazi. Kwa muda utakapofika, kama alivyozungumza Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi, tutazijenga, lakini hii hatua hii ni muhimu sana, maana kuona na kujua ndio inatupa sasa namna gani tunaweza tukafanya kama serikali, gharama, tathmini yake, lakini ni mwanzo mzuri katika kuziendea kuzijenga. Maanake nadhani hii itakuwa ni mara ya kwanza kwa serikali kufanya maamuzi ya namna hiyo. Hiyo na sisi tujiandae.
Barabara zilizotembelewa ni pamoja na barabara ya Ukutini Mtangani Bandarini, barabara ya Chambani JKU hadi Mtangani na barabara ya Micheweni Kiuyu Mbuyuni hadi Maziwa Ng'ombe. Katika ziara hiyo, mawaziri hao pia walipata fursa ya kutembelea bandari ya Shumba ili kuona kazi za ujenzi wa bandari hiyo zinavyoendelea. Taarifa iliyoandaliwa na Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi Zanzibar imesomwa nami Hamis Juma Omar.
na angalau basi ingetutia tamaa leo tungekuta hapa kidogo pako active watu wana, lakini pia wakawa watu wenyewe wale wamepoozana. Mimi kipeni mwezi mmoja nitarudi tena ndani ya wiki 2 kuta hali hii hii. Sasa mjipange kama kufanya kazi na usiku mfanye. This is very disappointing. Inawezekana mna tatizo lakini hamtaki kulisema, pengine sio lenu nyie katika level hii, tuambie ili tu communicate na hao wenye maamuzi pia. Lakini tukija baada ya wiki 2 hali ndo hii.
Taarifa iliyoandaliwa na Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi Zanzibar imesomwa nami Hamis Juma Omar.